Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye azl amesema, na azl maana yake ni nini? Ni mtu kuto kumwaga mbegu sehemu sahihi akaziweka nje zile mbegu. Mtume anasema vipi? Lau arada Allahu an yakuna waladan lama istata'at, au kama qala alayhi salatu wassalam, kama Allah angetaka awe mtoto usingeweza kuzuia ukatoa zile mbegu kamwaga pembeni. Kama Allah alitaka awe mtoto ungemwaga kule kule ndani. Kwa hiyo maana yake wewe unasema huko tayari kuzaa, lakini mpaka ujauzito umeingia, Allah ametaka awe huyu mtoto. Ndio maana kuna watu huingiza mbegu kwa wake zao lakini hawapati watoto. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah subhanahu wa ta'ala anampa mtakaye mtoto wa kike, humpa mtakaye mtoto wa kiume, au wapapea wa kike wa kiume akamchanganyia, na Allah humfanya mtakaye kuwa ni mgumba, tasa, hazai. Yote hii ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iweje leo Allah kakuruzuku mtoto alafu unamuua, au kakuruzuku ujauzito unakwenda kuutoa? Wala taqtulu auladakum min imlaqin wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, msiue watoto wenu kutokana na ufukara mliokuwa nao, msiue watoto kwa kuhofia ufukara utakaokuja.